Kama kawaida unataja na chombo chako na jina lako.
Asante. Jina langu naitwa Hafidh Kido, ni mwandishi wa gazeti la Jamvi la Habari. Ndugu mwenezi, umezungumzia kwamba Zanzibar kwa kwenu nyinyi CCM hamna mpinzani, kama ambaye mnaenda kumaliza kazi, lakini takwimu zinaonyesha kwamba uchaguzi uliopita, kwa sababu uchaguzi uliopita hivi karibuni hawakushiriki wao mnaita wapinzani, lakini uchaguzi wa nyuma kabisa mchuano ulikuwa mkali sana baina ya Shein na Seif, kulikuwa na asilimia chache kabisa za kushindana. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna nguvu sawa, na hamkuweza kujipima katika uchaguzi uliopita. Kipi kinawapa ari kuonyesha kwamba mko sawa, na hasa ikizingatiwa Zanzibar ni miongoni mwa maeneo katika Tanzania ambayo watu wanajuana kwa sura mmoja mmoja, huyu ni yupi, huyu ni yupi. Sasa inaonekana CCM pamoja labda na upande mwingine wana wafuasi wengi kuliko wanachama, kwamba takwimu hazionyeshi kwamba nani ana wanachama wangapi. Kwa hiyo unaweza kunisaidia kwamba kipi kinawapa kiburi cha kuonyesha kwamba mko vizuri, lakini pia CCM iko imara kiasi gani upande wa Zanzibar?
Na niwe najibu, unasema najibu. Iko hivi, ni rahisi sana. Hakunaga wapinzani katika Jamhuri ya Muungano. Hapa ndo hamna wapinzani kabisa. Hapa kuna mtu anateleza na katiba na sheria. Na unapoona wapinzani wameongezeka kitakwimu, tuchukulie katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, sio kwamba wapinzani huwa wameongezeka, hapana. CCM huwa wamezinguana ndani. Yaani CCM tukizinguana ndani huwa ndio tunapeleka upinzani unaongezeka. Umenielewa? Uchaguzi ule unaozungumzia hapo wa Mzee Shein na Babu Madevu, tulikuwa tumezinguana ndani.
Tumezinguana ndani
Kipindi hiki cha Magufuli unaanzia wapi kuzinguana ndani? Kwenye Jamhuri ya Muungano tuko vizuri mno.
mno
Hapa Zanzibar ndio usiseme. Ko ile fursa ya mpenyo upinzani kuongeza nafasi kwa msingi wa CCM kuzinguana ndani 2020, kuzinguana ndani Chama cha Mapinduzi haipo. Na ndio maana hapa leo nisiwape takwimu za hapa, tutamwacha mbali sana.
sana.
Yaani sio wanafanya hivi we kwa jambo gani? Tutamwacha mbali sana. Yaani tutaweza tukampiga mara tatu, umenielewa? Ndio ushindi utakaokuwa hapa Zanzibar. Kule kwenye Jamhuri ya Muungano tunazungumzia 90% kura ya urais wa Muungano. Hapa tunataka tumzunguke mara tatu. Haya, na wakongwe wawili hapa sasa nataka nichague.
Lakini pia mwenezi, nawakumbusha kwamba tuna majimbo 50 ya uchaguzi,
Tafadhali. Hai, ngoja kwanza. Mimi nataka tu niwaambie kwamba leo tunapiga kwa hatua.
kwamba moja tunalo tayari.
Yaani hapa tutapiga mara tatu. Ndio. Haya, twende bwana Faruk, karibu.
Faruk.
Naitwa Faruk Karim kutoka ITV na Super Brand ITV.
Ndio.
Nitaka kujua tu kwa sababu CCM ndio wanaomiliki serikali, serikali zinaongoza na ni za CCM. Labda ambapo kama ulivyosema kwamba mnakuwa na sera na unafuatilia wizara, labda mnaonaje nyinyi katika kampeni, baadhi ya vyama katika mikutano ya kampeni inakuwa zina, sijui kama ni sera au ahadi unazozitoa ni kitu ambacho kwa mimi sikubali au Watanzania hawezi kukubali. Mfano nitakwambia kwamba mtu anatuambia kwamba mimi nikija madarakani nitaimarisha kikosi changu na nitaleta nyambizi, nitanunua nyambizi kwa mimi haiwezekani, sikubali. Sijui labda yeye ana point yangu kwamba nyinyi mnahisi vipi kwamba mkipata serikali pakawa na utaratibu wakati wa kampeni watu wakawa wanaeleza kile ambacho kinaweza kufanyika na sio tukaelezwa kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Labda sijui umenifahamu point yangu mimi.
Faruk, wewe unakuwa mwema. Nikikusikiliza wewe unakuwa mwema. Sema hivi, hapa mnamgombea Babu Madevu ambaye hajui hata katiba ya nchi, hajui katiba ya Zanzibar, anazungumza vitu vyake kichwani. Sasa unajua unapokuwa kiongozi wa taifa huzungumzi vitu vyako kichwani, unazungumza nini kimeandikwa tayari. Yaani ndugu Magufuli kuna mambo hawezi tu kuyatoa hivi, lazima azingatie nini kipo kichwani. Sasa unapokuwa hapa na mgombea urais wa Zanzibar Babu Madevu, Anazungumza vitu ambavyo yeye mwenyewe ukimwambia hebu soma katiba inasema nini, haiko hivyo. Hapa tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo moja katika sehemu ya mambo ya muungano ni ulinzi na usalama, na vyombo vya ulinzi na usalama viko chini ya Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisikia mgombea wa Zanzibar Babu Madevu anazungumza eneo hilo, moja, mimi naelewa hivi, huyu kwanza hataki muungano, licha ya kwamba ana maslahi mapana kule bara. Hivi si mnajua alikuja pale Serena akakaa miezi 3 hajalipa mpaka leo. Tunamtafuta heshima tu ya uchaguzi hiyo, hawajamkamata wale. Huyu ndio Babu Madevu ninayewaambieni mko nayo. Hivi unaweza kukaa kwenye hoteli ya watu unaishi miezi 3, unanielewa? Alafu unaondoka zako, anadaiwa pale. Mtu conscious, kiongozi, huwezi kukubali hata siku moja ulale mahala fulani bure kwa sababu umekula jasho la mtu mwingine. Huyu ndio mgombea mko naye hapa Zanzibar. Niliwaambia yule si chama, ni mtu anapitia mpenyo wa katiba, amezungukwa na wanazi, Kiingereza sycophants. Karibu sana Abdalla Majura.
Nilitaka jibu kwamba serikali inaonaje kwamba kuweka utaratibu wakati.
Ana ndio maana nikasema ujue wewe mtu mwema, mimi leo sitaki kuisemea serikali. Mimi nataka niwaonyeshe kituko mlichokuwa nacho hapa Zanzibar. Karibu sana bwana Abdalla Majura.
Asante. Halo, halo. Halo. Naam. Ndugu katibu mkuu, kama ulivyosema, mimi naitwa Abdalla Idris. Ndugu katibu mwenezi, mimi naitwa Abdalla Idris Majura. Aliyewahi kuwa kada wa CCM na kugombea urais wa Muungano 2015, baada ya kuhamia kwenye chama kile ulichokiita cha Zitto, kwa kauli yake amesema kwamba CCM haijawahi kumshinda uliyemuita Bwana Madevu, kwamba mara zote Bwana Madevu amekuwa akishinda. Labda katika hilo kauli ya CCM ni ipi hiyo mosi? Lakini la pili, mimi nimekuwepo hapa tangu uzinduzi wa kampeni za CCM na nitakuwepo mpaka rais atakapoapishwa. Nimekuwa nikisikia majukwaani kwamba CCM lazima itashinda. Je, itashinda kwa sababu imefanya utafiti na utafiti labda takwimu zipo, au itashinda kwa kuangalia mahudhurio ya watu kwenye mikutano? Na kama kuangalia kwenye mikutano, tuna uzoefu wa miaka ya nyuma, mfano Pemba, watu wanahudhuria sana kwenye mikutano, umati unakuwa ni mkubwa, lakini kura zinazokuja kutokea haziendani na uhalisia uliokuwa unaonekana wakati wa kampeni. Sasa labda uhakika wa CCM kuona kwamba hapa itashinda unatoka wapi? Na mwisho kabisa, hili limesikika Pemba kwamba kuna vijana ama kuna watu wengi hawajapata zile kadi za kupiga kura. Nyinyi CCM mnalizungumziaje na muhisi kwamba linaweza likawapunguzia kura labda upande wenu kwa wale ambao labda hawajapata zile kadi za kupigia kura?
Nianze hili la pili. Nianze la pili. La pili, kama ambavyo sikutaka kujibu swala la serikali kwa sababu mimi ni kwa dhamana yangu si tuko juu ya serikali. Kwa nisingependa kushuka chini. Ningependa kubaki hapo hapo ambapo nipo. Sisi ndio tunasimamia serikali. Hili la kwako la pili linahusu Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Na mimi nimepata taarifa kama mwananchi kuhusu taarifa ya maendeleo ya uchaguzi hapa Zanzibar. Na taarifa hii iko bayana. Sisi kama chama tumeridhika kwamba maandalizi ya uchaguzi hapa Zanzibar yako vizuri.
Ndio
Sisi kama chama tunajua wanachama wetu na wananchi kule Pemba na Unguja wamepata vitambulisho vya kupigia kura, wale wenye sifa, na tunasubiri kwenda kupiga kura kuchagua mafanikio.
wenye sifa.
Unajua kuna kuchagua mafanikio alafu kuchagua tantalila za Babu Madevu, na nina uhakika Wazanzibari as smart as they are, kama nilivyosema, tumeweka vijana wadogo tu wafundishe adabu ya kisiasa kwa mtu kama yule. Aliwahi kusema anataka kunifundisha mimi mjukuu wake, hawezi kuwa mjukuu, mimi siwezi kuwa mjukuu wake yule. Baba yangu mimi ana umri mkubwa kuliko yeye. Sasa unakuwaje na alafu yule mzee bwana ni mtihani sana.
Haya, hilo lilikuwa la kwanza. Kwa hiyo mimi najua ni taarifa ambayo tumepata publicly kuhusu tume, jambo la uchaguzi Zanzibar liko vizuri. Ili la kwanza unajaribu kunieleza mtu ambaye kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa nini naweka quote za Kiingereza? Ni kwa sababu mgombea wa Mbowe alisema hatujui Kiingereza, si ndio? Sasa nataka nachomekea maneno ya Kiingereza kuonyesha tumekwenda shule vizuri sana, na wale vijana wetu wadogo wamekwenda shule bure hapa Zanzibar na katika kule bara, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano. Mgombea wa chama cha Kabwe ambaye amefanikiwa kufanya kampeni kwenye kata moja ya Londo tangu tumeanza kampeni tarehe 26 ya mwezi wa 9 is a disgrace to the political space hapa Tanzania. A disgrace to the political space hapa Tanzania. Kiswahili chake, mgombea wa chama cha Kabwe ambaye amefanikiwa kufanya kampeni kwenye kata moja anayotoka yeye ya Londo ni aibu na kituko kwenye wigo wa kisiasa hapa Tanzania. Sasa unapoona mtu anatafuta urais alafu anakwenda kujivalisha, umejua, persona ya tume na kutamka kwa niaba ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar ambayo yenyewe ndio imetuambia sisi katika uchaguzi halali, mpaka jumuiya ya kimataifa inajua na Tanzania inajua na Wazanzibari wanajua. Babu Madevu tumemchapa 95, tumemchapa 2000, tumemchapa 2005, tumemchapa 2010, tumemchapa 2015, tutamchapa 2020. Hiyo iko bayana, hata watu wa European Union wanajua. Muulize hata wakili wa nanili cha mgombea wa chama cha Mbowe atajua jambo hili. Sasa ukiona mtu anavaa tena anajimilikisha tume, anatoa kauli kwa niaba ya tume, unajua huyu hajaiva kuwa rais. Kwa sababu mimi leo hapa siwezi kutoa kauli kwa niaba ya tume ya uchaguzi. Mimi ni mtu wa chama cha siasa. Tume ni taasisi independent, inajitegemea. Ukiona huyu amehudumu kwenye serikali katika wizara ambayo kipindi anahudumu imefanya vibaya mno, kwa sababu yeye, sio kwa sababu ya kiongozi mkuu, kwa sababu yake yeye. Sasa wewe ujiulize, wewe tangu kampeni zima tarehe 26 ufanya kampeni kwenye mkutano mmoja wa kata, unagombea udiwani ndugu yangu? Hapa mnaita wadi. Unagombea wadi. Na nikwambie ujue yule pale kavurugwa zaidi ya Maalim Seif. Ndio maana mimi nawasubiri kesho. Kwa sababu Maalim Seif katangaza hata kabla hawajazungumza, ndio maana jamaa kapigwa ganzi kabisa. Yaani sasa hivi yule pale kama vile wanataka kumfanyia operation, umenielewa? Kesho ile ndoa ya uongo uongo, na sisi tunaiombea ibaki hivyo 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 hivyo, yani wasiparanganyike kesho, yani warudi kesho tuwasikie wamesema wagombea ni hawa, alafu wale wa majimbo wagawane. Walidanganyana 2015 ilikuwa mwaka huu bwana wewe. Mtu wa mwisho bwana, karibu sana.
Wewe.
Naomba microphone, naomba microphone kwa ndugu yangu hapa. Muda umekwenda, na washukuru sana, tukawa tukazalisha habari sasa hizi.
Nitaomba kukuona baada ya kumaliza.
Tutapata muda kesho. Karibu sana.
Nakushukuru sana katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Humphrey. Mimi naitwa Sigori Paul, natokea Uhuru FM Dar es Salaam. Mimi naomba kuuliza swali moja la amani. Kuna Watanzania ambao wamepoteza maisha, ikiwa ni pamoja na kijana ambaye alikuwa anategemewa sana na taifa, pengine angekuwa kiongozi. Lakini pia kuna Watanzania ambao wamejeruhiwa Pemba, kadhalika pia na mikoa mingine. Chama cha Mapinduzi, kama wewe msemaji, umekuwa ukitoa matamko tangu pia mkutano na waandishi wa habari Dodoma na kadhalika hii leo Kisiwandui. Je, mpaka hivi sasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeshachukua hatua gani angalau hata kuwabaini wale ambao wamefanya udhalimu huo na wametiwa hatiani mbele ya sheria? Nakushukuru mwenezi.
Haya, hili lilikuwa swali la mwisho. Nirejee tena, mimi si msemaji wa jeshi la polisi, lakini ninachokijua ni kwamba watuhumiwa tofauti na zamani wanaitwa watu wasiojulikana. Sasa hivi chini ya uongozi wa ndugu Magufuli, ukifanya uhalifu unakamatwa. Tumekamata watu Pemba wahalifu, tumekamata watu Njombe wahalifu, tumekamata watu Songwe wahalifu.
Hauwezi kujua uhalifu wanafanyiwa Watanzania wengine. Mungu apishilie mbali usifanyike kwa wewe mtu mwingine ambaye haujafika kwako sasa hivi. Yule kijana Brian pale Songwe, Momba, Tunduma, wamemponda mawe, kichwa hakijulikani, pua ipi, masikio yepi. Ameacha mke na watoto wadogo hawajitambui. Naendelea kusema tena, wao wanapendaga kutumia lugha amani tunda la haki. Wanapenda kutumia msemo amani tunda la haki, ila hawajuagi kwamba haki huenda sambamba na wajibu.
Haki, wajibu.
Ndio hicho wanachosahau. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane kesho viwanja vya Mnazi Mmoja saa 1 kamili asubuhi.
Yes.
Patakuwa hapatoshi. Asante sana.
Naam, mtazamaji.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.